Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sadaqa Allahu al-azim. Naendelea na suratu Maryam. Leo tuko katika aya ya 35. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, hapakuwa kwa Mwenyezi Mungu, haistahiki kwa Mwenyezi Mungu kumfanya mtoto. Subhana, utakatifu wa mawi ni wake. Maana Mwenyezi Mungu haiwezekani awe kamfanya mtoto kutoka kwake yeye, kwamba yeye awe na mtoto kadhaa. Na Mwenyezi Mungu kashusha sura kamili, suratun kamila ya kujitakasa, Suratul Ikhlas, na akaanza ile hilo kusema mwanzo bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Kwamba Mtume sallam sema ya Muhammad, huwallahu ahad, yeye ni Allah aliye peke yake. Allahu samad, Allah ndio mwenye kusudiwa kwa haja. Viumbe vyote wanamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid wa lam yulad, katanguliza lile ambalo watu wanamsingizia nalo, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na kawaida mtu huzaliwa kisha ndio yeye akazaa. Sasa Mungu katanguliza lile ambalo wao wanamzushia nalo, kwamba yeye amezaa. Basi kajitakasa mwanzo kusema lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala kuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa na mfano wake kwa yoyote yule. Kwa hivyo ma kana lillahi, hapakuwa kwa Mwenyezi Mungu, maanake mustahili kwa Mwenyezi Mungu an yattakhidha min waladi, kumfanya mtoto. Subhanahu, utakatifu wa mawi ni wake. Idha qada amran, anapotaka Mwenyezi Mungu jambo, idha qada amran, pindi anapotaka jambo Mwenyezi Mungu, fa innama, basi hakika si lingine, yaqulu lahu, husema kwa hilo jambo, kun, kuwa, fayakun, likawa lile jambo. Idha qada amran, pindi akitaka jambo, fa innama, hakika si lingine, yaqulu, husema, lahu, kuliambia lile jambo alokuwa na haja nalo, kun, kuwa, fayakun, likawa. Kwa hiyo hii ma kana lillahi ay tanzihan lahu an dhalika, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu yeye na hilo. Mwenyezi Mungu hajazaa bwana, hana mtoto. Ay la yumkinu wa la yataatta, haimkiniki kabisa, liannahu mustahilun la tataallaqu bihi alqudratu, kwa sababu ni muhali hilo, haifungamani na jambo hilo ule uwezo. Mwenyezi Mungu ana uwezo wake, vipi tena amfanye yeye kwamba ni ana mtoto, kwamba amezaa ana mtoto? Maana ukisema mtoto ana mtoto, maana yake ndio amezaa, ndio mnasibisha naye. Ukisema mtu ana mke, maana yake mnasibisha kaoa, ndio mkewe yule. Haya, Idha arada, idha qadha amran ay arada, anapotaka Mwenyezi Mungu jambo, fa innama, hakika si lingine, yaqulu lahu, sema Mwenyezi Mungu mbele jambo, kun fayakun, kuwa likawa le jambo. Idha arada, yani idha qadha amran, idha arada ay arada, anapotaka an yuhditha, kulizua jambo, basi fa innama, basi hakika si lingine, yaqulu lahu, Mwenyezi Mungu sema kule mbele jambo, kun, kuwa, fayakun, likawa. Wa min dhalika khalqu Isa min ghairi abin, na katika ile jambo lilotaka Mwenyezi Mungu ni kumuumba Nabii Isa bila baba. Nasema mwenyewe kun fayakun, kun kuwa, fayakun likawa. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, na hakika Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wangu na ndiyo Mola wenu. Fa'buduhu, basi muabuduni yeye. Hadha siratun mustaqim, na hii ndiyo njia iliyonyoka. Wa inna Allaha, na kuna pia kusoma wa anna Allaha, wa anna Allaha rabbi, na hakika Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wangu, wa rabbukum, na ndiyo Mola wenu, faabudu, muabuduni. Bifati anna, inasomwa anna bitakdiri udhkur anna Allah, manake imekadiriwa kusema kwa anna kwa kuna kitu kimeondoshwa, inakadiriwa kama udhkur anna Allah. Wa bikasriha, na pia nasoma inna Allah. Ukisoma inna Allah bivipi? Bikasriha bitaqdiri qul inna Allah. Siku zote ikija qala, yaqulu, qila, hizi basi ujue ile inna itakuja kwa kasiri. Qul inna, yaqulu inna. Na ikianza mwanzo pia hii ibara pia itakuja kwa inna. Inna zaidan mahirun, tusema anna zaidan ikiwa maneno ndio yameanza. Na pia kitanguliwa na qala, yaqulu, na katika mutasarifati zake hizo hiyo qala. Sasa ikiwa utasoma anna kwa kukadiriwa kwamba wadhkur, udhkur, manake udhkur anna Allaha rabbi wa rabbukum, taja kwamba hakika Mwenyezi Mungu ndio Mola wangu na ndio Mola wenu, fa'buduhu, muabuduni. Na ukisema kwa kisra inna Allaha, kwa kukadiria kwamba qul inna Allaha, bidalili, kwa dalili haya kwenye mbele, ma qultu lahum, hii ya kusema inna kwa dalili ya qul, ma qultu, alafu maana qul inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, kwa dalili kuja mbele ma qultu lahum, kwa dalili kwamba mimi sikusema kuambia wao illa ma amartani bihi, illa kile ambacho umeniamrisha mimi. Mwenyezi Mungu atamuuliza Nabii Isa siku ya Kiyama, na Nabii Isa atajibu maneno haya, ma qultu lahum illa ma amartani an ibudullaha rabbi wa rabbukum, mimi sikusema kuambia wao isipokuwa kile ambacho umeniamrisha mimi kwacho kitu kama hicho. Nayo ni nini? Anibudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, rabbi wa rabbukum, rabbi wa rabbakum, Mola wangu na ndio Mola wenu. Lakini wao wakamfanya Nabii Isa fanya Mungu, mama yake wakamfanya pia ni Mungu. Hadha siratun mustaqim, maanake hadha almadhkur, haya yalotajwa, siratun maanake tariqun, ndio njia, mustaqim iliyonyoka, maanake muaddin ila jannati, yenye kumpeleka mtu mpaka peponi. Ikiwa mtu atakaa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kumshirikisha, basi ajue ni njia hiyo itakayompeleka mpaka peponi. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu yeye hakumchukua huyu Isa kumfanya kwamba ni mwanawe, na akasema ndani ya Sheikh Ahmad Sawi hapa rahmatullah alayhi kuhusu hii idha qadha amran, hadha kan dalili lima qablahu, hii ni kama dalili kwa kabla yake. Kaannahu qala, kama kwamba amesema inna ittikhadha alwaladi, hakika kumfanya mtoto, wasaya fi asbabihi, na kwenda katika sababu ya kupatikana mtoto, sha'anul ajizi dhaifi, hili ni jambo la mtu mwenye kuemewa aliokuwa dhaifu, Almuhtaji, mwenye kuhitaji, alladhi, ambaye la yaqdiru ala shay'in, hawezi chochote. Mtu ndo anayemtaka mtoto eh? Mwenyezi Mungu sio mwenye sifa hizo. Hizi ni sifa za kiumbe hichi. Kwenda kutaka mtoto, mtu ni kwenda akatafuta mke akaoa, akaenda mbio tafuta sababu za kwa yeye apate mtoto. Wa amma alqadiru, amma mwenye uwezo, alghaniyu, mkwasi, mwenye kujitosheleza, hana haja na mtu, alladhi, ambaye yaqulu lishay, husema kukiambia kitu kun, kile kitu kaambiwa kun, kuwa, fayakun, na ikawa. Fala yahtaju fi ittikhadhi alwaladi ila ihbali untha, hana haja huyo kumfanya mtoto kuhitaji kufanya kumtia mimba mwanamke alafu apate mtoto. Haya mambo kwa Mwenyezi Mungu ni mahali, haiwezekani. Wa haithu, kwa namna ambayo aujada, yeye kampatisha, yakulu, anasema kun, kuwa. La yusamma ibnan, hasemu ibna, asema kun, mtoto wa Isa awe basi, vipi tena atakuwa ni mtoto wake? La yusamma ibnan lahu, hasemi kwamba ni mtoto wake, bal huwa abduhu wa makhluquhu, bali ni mja wake na ni mtumwa wake na kiumbe chake. Fahuwa tabkitun wa ilzamun, hii kama kuwanyamazisha na kulazimisha lahum wa ilzamu lahum bilhujaji albahira, walazimishia wao hoja hizo zilokuwa zenye nguvu zenye kudhihiri za wazi, kawekea Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha rabbi wa rabbukum, hadha min kalam Isa sawaun kaunuhu quria bikasri in au fathiha, yani maneno yake Nabii Isa. Fahuwa min taalluqati qawlihi, ni katika ambayo alifungamana na neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ausani bisalati wa zakati, pia imefungamana wanaosema wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, na pia hadha siratu mustaqim, pia min kalami Isa aidan. Tayib. Fakhtalafa al-ahzabu, wakakhtalifiana mapote makundi, min bainihim, baina yao katika wale wafuasi wake, wakakhtalifiana. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, wakakhtalifiana wakatofautiana, maana mapote kati yao, yani makundi yale. Hao ni nani? Ni an-nasara, manasara hao. Fawailu lilladhina kafaru, basi adhabu iliyokali imewathibitikia wale ambao kafaru, wamekufuru, min mashhadi yaumin adhim, katika siku ambayo hudhuri, katika hudhuri ya siku ambayo ni siku ya kiyama, hiyo ni siku ambayo kubwa kabisa, watakutana na adhabu kali. Fakhtalafa alahzabu, wakakhtalifiana makundi, min bainihim, kati yao, ay an-nasara fi Isa, wamekhtalifiana jambo gani kuhusu huyu Nabii Isa? Ahuwa ibnullahi, huyu Isa huyu ni mtoto wa Mungu, au ilahun ma'ahu, au huyu Isa yeye ni Mungu pamoja na huyu Allah, au thalithu thalatha, au yeye ni watatu katika hao miungu wao wenyewe wamefanya miungu mitatu, yani ni Mwenyezi Mungu na mama yake Mama Maryam na huyu Nabii Isa alayhi salam. Ndio zile alama zao tatu zile wanavyofanya wenyewe, pa pa, wanaashiria vitu vitatu hivyo, ndio maamkizi yao, kama kusema bismillahir rahmanir rahim. Sisi tusema bismillah watu wakula, wao utakuta wanafanya hivi vitu vitatu. Sasa sijui huku juu wanamwashiria nani, huku nani na huku nani. Shetani mtu mbaya sana, chezea watu. Tayib, basi fakhtalafa alahzabu, wakatofautiana makundi. Ai inna nasara, hakika manasara tahazzabu, wametoka makundi ndani, watafarraku, na kufarikiana, fi shani Isa, katika jambo la Isa, baada raf'ihi ila samai, baada kurufaishwa kwake kupelekwa mbinguni.
Baba Isa kama ilikuwa mbinguni, sio? Imepatikana mapote makundi mangapi? Arba'u firaqin, mapote yani makundi manne. Alyaqubia, kundi moja linaitwa Alyaqubia, wanasturiya, walmalkaniya, walislamia, makundi manne hayo. Limaruya, kwa kile kilichopokewa, annahu, hakika hali na shani, ijtamaa banu Israila, walikusanyika hawa banu Israil, fa akhraju minhum arba'ata nafarin, wakawatoa watu wanne. Mfahamu? Fa akhraju minhum arba'ata nafarin, wakawatoa watu wanne katika wao ambao wako madhubuti na elimu zao. Min kulli qaumin alimuhum, katika kila kaumu wale wakatoa yule yule kuwa mwanachuoni wao. Famtaru fi shani Isa, wakaanza kuzozana, yani kujadiliana, kushindana kuhusu jambo la Isa. Hina rufia, wakati alipopandishwa juu mbinguni. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema, huwallahu, huyu Isa huyu kapandishwa juu, yeye ndo Allah. Habata ila al-ardi, ameshuka ardhini. Fa ahya man ahya wa amata man amata, akamhuisha aliyemhuisha na akamfisha aliyemfisha. Kundi la mwanzo hili. Thumma saida ila samai, kisha amepanda mbinguni amekwenda zake. Shetani mipango yake. Wahum alyaqubia, na kundi hili limenasibishwa kwamba kwa jina la alyaqubia. Faqalat thalatha, yale wale watatu waliobakia wale wakasema, kadhabta, umesema uongo wewe, umemfanya Mungu huyu. Haya. Thumma qala ithnani minhum lithalith, wakabaki watatu wale, au sio? Walitolewa wanne wakabaki watatu, watatu wawili wakamwambia mmoja katika wale. Haya. Thumma qala ithnani minhum lithalithin, kisha wakasema katika wale watatu wawili kumwambia mmoja katika wale watatu wao, mwambia naam,
ثم قال أحد، ثم قال أحد،
naam,
ثم قال أحد.
niko kwenye hashi ya chini huko.
مم.
Ala, nini hiyo? Sawi hiyo au jamal sawi eh?
مم.
Ngoja. Faqala athalatha kadhabta, sawa.
مم.
Thumma qala ithnani, kwangu kwako
أحد اثنان، أحد اثنان.
ahadi thalatha. Imeruka mbele, imeruka mbele hiyo, iko mbele, ngoja hiyo iko mbele hiyo, iko mbele kwangu, imezungushwa hiyo, basi bado
Ile imekuja huko.
kwangu iliyo sahihi ni hii ya kwangu, hiyo imeruka imekwenda mbele, alafu ndio inakuja hiyo. Haya, thumma qala ithnani minhum li thalithin, kisha wakasema wawili katika wale watatu waliobaki, kumwambia yule watatu yule, qul fihi, na wewe sema kuhusu Isa, unasema huyu wa kwanza kishasema kwamba yule alikuwa Mungu kashuka, kahuisha, lowisha, amefisha, lofisha, kisha kapanda juu. Wewe unasemaje? Jamaa akasema Ibnullahi, mtoto wa Mungu yule bwana. Mfahamu eh? Yule wa pili sasa Ibnu wahum nasturia, nao ni pote ili walikubali, maana wale yule aliposema kwamba yule ni Mungu, kuna kundi limeunga mkono, wasema yule Mungu kweli kashuka, kahuisha, kafisha, kisha kapanda juu. Huyu mwingine anasema Ibnullah, na hawa wale Yakubi hawa nasturia hawa wakasema kweli mtoto wa Mungu yule kashushwa sasa kapandishwa juu. Mfahamu eh? Shetani mambo yake. Faqala lithnani, wale wawili wale wakasema kadhabta, umesema uongo wewe, umemfanya mtoto wa Mungu huyu. Haya, thumma qala ahadul ithnaini, ndio hiyo baraka. Kisha akasema mmoja katika wale wawili, lil akhar, kumwambia mwenzake mwingine yule, qul fihi, wamebaki wawili, mmoja akamwambia mwenzake, haya sema wewe sasa. Faqala huwa thalithu thalatha, huyu ni watatu katika watatu. Fahamu, watatu katika watatu. Maana Mungu miungu amefanya watatu. Mungu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu Mwana, Mungu Mama, alafu Mungu Roho Takatifu ndio mwita Nabii Isa, sio? Allahu ilahu wa huwa ilahun. Allahu ilahu, Mwenyezi Mungu ndio Mungu maabudiwa. Wa huwa ilahu, na kusudi Nabii Isa, na yeye pia ni ilahu. Wa ummuhu ilahun, na mamake pia ni ilahu, ni Mungu. Hizo zote ni kufuru hizo. Mungu ni mmoja tu Subhanahu wa Ta'ala. Wa humul malkania, hawa jamaa Walikuwa wamechukua itikadi hii kwa huwa thalithu thalatha, hawa ni Malkania. Yani wao walikuwa ni muluku wakubwa, kama katika hashia ya Jamal imesema. Faqala rabi, yule wanne yule akasema kadhabta, huyu watatu akasema kadhabta, umesema uongo wewe. Vipi tena miungu imekuwa watatu sasa? Bal huwa Abdullah, huyu watatu, huyu wanne huyu sasa, huyu ni Muislamu huyu. Anasema pia nao umesema uongo. Bal huwa Abdullah, huyu Isa huyu ni mja Mwenyezi Mungu, sawa eh? Wa rasuluhu, pia ni mtume wake. Wa kalimatuhu, na kilima chake Mwenyezi Mungu aliposema kun fayakun, ni kilima kile alichosema. Wa humul muslimuna, na hao ndio Waislamu. Hawakuja katika kundi la Yakubia wala Nasturia wala nani Malkania.
Malkania.
Kwa hivyo hawa ni Waislamu. Wakana likulli rajulin minhum, na kulikuwa kila mmoja katika hawa jamaa waliotajwa wanne kulikuwa kuna nini? Atba'un, kulikuwa kuna wafuasi nyuma yao wanaofuata. Maki hao washakuwa ni mashekhe. Yule anasema Mungu ndio yule aliyoshuka kisha kapanda, ni huyo Nabii Isa mfanya Mungu. Na kuna anasema huyu Isa huyu ni mtoto wa Mungu. Wala kwanza Yakubia, pili Nasturia, hawa watatu Malkania, wanne Waislamu. Mfahamu eh? Basi wakana likulli rajulin minhum, akawa kwa kila mtu katika wale wanne atba'un, wafuasi, ala ma qala, kwa yale ambayo ameyasema. Kila aliyosema kapata watu nyuma yake wamemkubali. Mfahamu eh? Ama sasa hivi tutatoka watu katika vyama sasa hivi kuna uchaguzi sio? Hata kama chama kila atapata mfuasi japo yule watatu nyuma yake, ndio bwana, hivi tunataka utufanyie vitumbua, sijui kitu gani. Unaona bwana, mtu anaweza kuambia nitakufanyeni, mtapata kokote mtakapozunguka vitumbua mvikosi. Na watu watamkubali wewe. Si useme tu basi ndio hao wamesema na wao wapata wafuasi nyuma mwakubali. Na kufuru zao zote hizi. Haya. Basi wakana likulli rajul minhum atba'un ala ma qala faqtatalu, jamaa wakapigana na kuuana, wadhaharu ala almuslimin, na wakawashinda manake Waislamu. Waislamu wakawa wamezidiwa. Fahamu eh? Kama muungano wa maki kitu fulani wakawazidi Waislamu. Sasa wakasema wa kufru alfirqati, na kuna kukufuru kwa pote alakhirati la mwisho, biadami ittibaihim linabina sallallahu alaihi wasallam min hin albaz. Kuna kundi jingine halijatajwa hapa eh? Sasa kuna ambao baada mtume sasa ameshatumilizwa, wamemuona mtume sasa kisha wakamkataa. Hilo kundi jingine pia hilo. Umefahamu eh? Kundi jingine ambao mtume kaja sallam na wao walibaki katika ule unaswara wao pamoja na mapote yote yale. Sasa kisha mtume kaja na haki sasa wamkubali wakamkataa. Ili pia kundi jingine walimkataa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kufru alfirqatu ni pote nyingine al-akhira la mwisho, biadami ittibahim linabina sallallahu alaihi wasallam, kwa kukosekana kufuata kwao kumfuata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam min hin albath, wakati walipotumilizwa mtume sallam. Wa alladhina tabauhu minhum, ama ambao walimfuata mtume sallam katika hao, fahum alladhina yu'tuna ajrahum marratayn, watapewa malipo mara mbili. Kwanza wamemfuata Nabii Isa wakamkubali bila kuingia katika makundi haya, hakumfanya kwamba ni Mungu wala mtoto wa Mungu wala kumfanya thalithu thalatha katika jumla miungu mitatu. Sawa? Hawa walikuwa sawa sawa na itikadi yao, ndio wale waliokusema hapana bwana, huyu ni Abdullah na ni rasuluhu. Sawa? Sasa alafu wakenda na mtiririko ule, akaja mtume sana wakamkubali mtume. Hawa ndio anazungumza hapa Sheikh Ahmad Sallam, anasema wa amma alladhina tabauhu minhum, ama wale wamemfuata mtume na sallam katika wao, fahumu alladhina, hao ni wale ambao yu'tauna ajrahum, watapewa malipo yao marataini, mara mbili. Sababu kupewa malipo mara mbili, kanajashi, kama Najashi mfalme ule wa Habasha, wa atbahi, na wafuasi wake. Kwa sababu gani? Kwanza walikuwa katika dini ya Kinasara ya kisasa, kumfuata Nabii Isa, hawakupondoka huko la huko. Alipokuja Mtume sallam wakasikiliza habari za Mtume wakamkubali. Kwa hivyo wamepata malipo ya kumfuata Nabii Isa na pia kumfuata Mtume sallam. Na walipomfuata Mtume yote ya nyuma ikabidi waachane nayo. Kwa hivyo hao wamepata malipo mawili, ujira mkubwa wamepata. Mwenyezi Mungu awatajia ndani ya Qur'an.
Tayib. Wa Salmani, na pia Salmani Farisi, wa atbahi, na wafuasi wenzake walimfuata. Wa hum alladhina, hao ni wale ambao qala Allahu ta'ala fihim, amesema Mwenyezi Mtukufu kwa ajili yao kusema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu. Wallahi utawapata aliyo karibu wao katika hao mawaddatan, kwa kupenda, lilladhina amanu, kwa penda wale walioamini. Alladhina qalu inna nasara, mfahamu wanasema sisi ni anaswara. Hawa ndio ambao wamekutikana kwamba wako karibu na imani kwa pamoja na Waislamu, na ndio maana wanasilimu manaswara, wanasilimu waliosoma kisasa wanasilimu. Chini hao juu chote wanafuata tu. Sasa mimi nimekuta hivi na nafuata hivi hivi. Sheikh mmoja kumwambia vipi wewe? Kwa nini wengine Waislamu wewe uko hapa hivi na sasa mimi huna chochote cha kungeuza mimi. Mimi nimekuta hivi na nakwenda nayo hivi hivi. Mfahamu ndio hiyo, man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Haya. Qawluhu fawailu lilladhina kafaru, basi adhabu kali imewathibitikia wale ambao kafaru, wamekufuru, min mashhadi yaumin adhim, katika hudhuri ya watu ambao siku watakusanywa, siku ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Min mashhadi yaumi, anasema kwanza lilladhina kafaru fawailun, yani fashiddatu adhabin, yani ukali wa adhabu. Na pia wailu wanasema ni jangwa miongoni mwa majangwa ya motoni, pia inaitwa wailun. Wailun yani jangwa katika majangwa ya moto, au pia ni adhabu kali imewathibitikia lilladhina ambao kafaru, wamekufuru, min mashhadi yaumin adhim. Yani fashiddatu adhab, yani adhabu iliyokuwa kali, lilladhina, kwa wale ambao kafaru, wamekufuru, bima dhukira, kwa waliotajwa, wa ghairihi, na mengineyo waliokufuru, sio haya tu, wamekufuru na mengine. Min mashhadi yaumin adhim, ay hudhuri yaum alqiyama, ya katika hudhuri ya siku ya kiyama, wa ahwali, na vituko vyake siku ya kiyama. Watakuja kuona adhabu kubwa siku hiyo, wala haitokimbilika, wala itakuwa tena hakuna kusalimika. Waqila almuradi bilwaili, waqila almuradu bilwaili wadi fi jahannam, yani bonde na jangwa miongoni mwa majangwa ndani ya moto. Yakulu alhijarata walhadida, bonde kama hilo la moto linakula mawe na vyuma. Kutuhum, chakula chao jamaa ndani ya huo moto, fihi, ndani ya hilo jangwa, aljifa, mzoga, mizoga ile, kuna Kenya ita jumbi, mizoga, maiti zilizokufa zile ndio chakula chao. Watakula wala hakuna cha fumba macho, atakula sasa kama watu wanakula biriani. Kwa hivyo hiyo ndiyo jangwa hilo, bonde hilo katika mabonde ya moto. Hali yake moto unakula mawe, unakula vyuma, na chakula chao jamaa itakuwa ni jif, aljif, mizoga. So kwamba atakula tena fumba fumba macho au kuumwa, atakula sababu kwamba pia ndio chakula chake mtu. Naudhu billahi min dhalik. Naam. Na ile neno mashhadi, yutraku almashhadu ala shahada, pia hii mashhadi huachiliwa kwa maana kama ni ushahidi, ashahada, wa ala alhudhuri, na kwa maana ya hudhuri kama alivyofasiri mwanzo, wa huwa almuradu huna, na ndio makusudio sa hudhuri, hudhuri ya siku iliyokuwa kubwa. Wasumia bidhalika, ameitwa yaumi mashhadi yaumin adhim, wasumia bidhalika, ameitwa hivyo li shahadati al-a'dha'i alaihim bima kasabu, kwa kutoa ushahidi viungo vile, viungo vyake mtu vitamtolea ushahidi dhidi yake. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ambayo itatoa ushahidi dhidi yao ndimi zao, mikono yao na miguu yao, Bima kanu ya'malu, kwa kile ambacho walikuwa wanayafanya, kwa ile ambayo walikuwa wanafanya. Utasema lima shahidna, lima shahid, semaje ile aya? Kwa nini mnatolea ushahidi? Anasema antaqana Allahu lima alladhi antaqa kulla shay. Nasemaje aya?
Shahidtum alayhi.
Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatolea ushahidi sisi? Kwa ufupi aya zinasema vile jamaa, mtu mmoja ataviuliza mbinguni, mbona nitolee ushahidi dhidi yangu? Atasema nitolee ushahidi kwa sababu ametutamkisha sisi yule ambaye anayetamkisha kila kitu. Tayib, naona tufiki hapo leo, tufiki hapo. Hizo aya za mbele sijatizama uzuri kidogo, tutakuja kuondokea asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana lakini adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin. Tutakuja kuondokea hiyo wiki ijayo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.